Tunaoishi. Anza waza kitu kimoja. Je, nikifa hapa ndaenda wapi? Yaani nikifa hapa mahali wapi ambao mimi ndaenda? Hapana kuwazawaza mambo ambayo yana kichwa na miguu. Hmm? Wengine wanawaza mambo mabaya kabisa. Inabidi uwaze kitu hicho kama mtumishi wa Mungu, kama uliopewa wito, na ukifika kiwango hiki cha kuwaza hii namna ya hivi, hakika utakuwa umeshakuwa katika level ya juu kabisa, kwa sababu unaanza yua mwafaka wa maisha yako. Je, nikifa hapa naenda wapi? Sasa kuna wengine nao wanaua watu sana, yeye mwenyewe kwanza atakufa, alafu anaenda kuua mwenzake. Sasa ulimuia nini mwenzako? Na damu ya huyo mwenzako ambao uliomuua nayo itabakilia iko na kudai. Unaona? Na tukifika kule mbinguni utaonekana na hatia. Kwa sababu gani? Umeua, na ukiua ni dhambi. Sasa hiyo dhambi hiyo kusamehewa, ule mtu utamlomba je msamaha na ameshakufa? Kwa hiyo dhambi ya kuua ni mbaya sana, kwa sababu unakosa ule mtu ambao utakayemwomba msamaha. Utaenda kuomba msamaha mamake au babake, hauna namna, inabidi umwombe yeye mwenyewe msamaha. Hapana sio kwenda kuomba nani na nani hivi na hivi, hapana. Ndiyo yote ambaye atakayesikiliza neno hili, Mungu ambariki na ampe neema, ajue wito wake na mahali ambapo alipo. Amina.